Kitendo cha kuiamrisha unataka ifanye, kitendo cha kufanya hawatofata sheria, watafata matamko yako wewe umewaamrisha kwamba wafanye kitu fulani. Sasa hilo tamko linakuwa baya. Kwa nini? Leo Shafi akikamatwa atatokea Bato naye atasema bwana Sheikh Shafi aachiwe mara moja. Kila mtu atakuwa anatamka hivyo, tutakuwa hatufati tena katiba, isipokuwa tutakuwa hatufati tena mahakama, tutakuwa tunafata amri za mdomoni mwetu. Hii sio sawa. Ilitosha kuwa sawa kwamba tunaomba mahakama itende haki kwa kile kinachodaiwa. Hii ndio ipo sawa.
Kwa wale maaskofu, lakini pia tumemwona shehe mwenzako siku ya juzi naye akitoka mbele kuzungumza yake. Nadhani sasa kuna shida sasa, maana viongozi wa dini wanatoka katika kudumu katika dini zao wanakwenda kujihusisha na mambo ya siasa. Nadhani hii pia ni shida.
Ni shida.
Viongozi wa dini hawapaswi kuwa na mambo ya siasa.
Viongozi wa dini wanatakuwa wawepo kwenye siasa. Yaani siasa ni haki ya kila mwananchi Mtanzania kwenda katika siasa kusema kile chama anachokihitaji. Shida iliyoko ni viongozi wa dini kuwaambia watu wafanye nini kwenye siasa. Hilo ndio tatizo. Lakini kuwepo kwenye siasa sio shida. Shida kuwaambia wafanye nini kwenye siasa. Kwa nini? Siasa sio dini. Siasa ni demokrasi, si ndio hivyo bwana? Demokrasia hizi, kila mtu ana haki ya kumchagua anayemtaka. Wenye haki ya kutushawishi sisi kuchagua tunaowataka ni wale watu wa chama. Wale watu wa chama waje watuambie chama changu mimi kitafanya 1, 2, 3. Mimi nina akili yangu ya kupima hapa sawa, hapa sio sawa. Kwa hiyo viongozi wa dini kufika mahala kuiongelea siasa wanaweza wakanendo, huu ndio mwenendo mzuri. Sasa ukikuta viongozi wa dini, huyu Mloma kasema, Shehe kajibu, Mloma kasema, Shehe kajibu, hawa sasa wanatengeneza chuki. Kwa nini wanatengeneza chuki? Tanzania kuna watu wana dini mbalimbali. Mimi Muislamu nitamsikiliza shehe wangu, kwani shehe wangu kasema nini? Sawa. Mkristo, kwani askofu wangu kasema nini? Tunafikiri tutafika? Hatuwezi kufika. Kwa hiyo hawa watu, kuna lile baraza la amani Tanzania lipo ambalo limetengenezwa, lina mashehe na maaskofu. Wanachotakiwa wao ni kukaa sasa kuangalia mwenendo mzuri upi ili tulivushe gurudumu letu salama. Maneno maneno, huyu kasema, huyu kasema, shaya maneno mabaya sana Bato. Mabaya sana. Tena viongozi wa dini wajiepushe sana ya maneno, kwa sababu wana wafuasi nyuma wanaowaamini. Wafuasi wanataka kujua kiongozi wangu kasema nini, hafikiri kwamba ubaya wake mbele utakuwaje. Kwa hiyo viongozi wa dini waache haya maneno ya malumbano malumbano. Wakitaka kushauri jambo wanyoke katika mstari ulionyoka, wasipigane vijembe wao kwa yule mbona kasema, yule mbona kasema, mbona huyu hajasema kipindi fulani, huyu hajasema kipindi fulani. Kwa sababu nimeona ile ya Hamid Jongo anasema mbona mashehe walikamatwa, maaskofu hawajafanyaje? Hawajasema. Mashehe waliokamatwa hawajasema, sio? Maana ni hoja, sio? Haya, twende hivi. Maaskofu wamesema kwa sababu yule ni mtu wao, muumini wao, wamesema. Wamemtetea nani? Muumini wao, si ndio hivyo? Haya, na wewe shehe unatakiwa umtetee nani sasa? Muumini wako, au sio?
Hata kama ana makosa.
Shida ndio inaanzia hapo sasa. Hutakiwi kumtetea mtu akiwa na makosa. Ndio maana anasema shida sio kusema kutoa amri, shida kuiambia mahakama itende nini haki katika hilo, ifate katiba yetu inasemaje, basi utaishi kwa amani sana.
Basi utaishi kwa amani sana. Maneno ya Sheikh Shafi tunamaliza naye kwa kusema hivyo. Sheikh, shukrani sana.
Na tuiombee nchi yetu tupite kwenye gurudumu la uchaguzi salama salmi, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Kuna maisha kila mtu achague yule ambaye anayemuona anafaa, tena kwa amani, sio kwa kupigana. Hizi ni siasa tu hizi, umeelewa? Na watu wafanye uchaguzi huru uliokuwa na amani, na yule atakayechaguliwa ndio abaki madarakani aendelee kutuongoza. Lakini tumuombe sana Mungu kupitia viongozi wa dini atuvushe katika uchaguzi kwa amani na salama, na inshallah Mungu atatuvusha. Asante.